Kuzuia ajali na hujuma dhidi ya miundombinu ya reli inawezekana.
Kuna tabia na hulka ambayo kwa bahati mbaya wananchi wengi wamekuwa nayo kwa kuchukua vifaa mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya shirika kwa ajili ya matumizi binafsi. Kwa mfano, kuna maeneo mengi ambayo yako pembezoni mwa reli, utakuta watu wanaiba yale mataruma wanaenda kujengea vyoo, wengine wanaenda wanatengeneza kama uzio. Sasa hivi kuna biashara ya watu kuuza vyuma chakavu. Kwa hiyo kuna wengine wanaenda kule kwenye maeneo ya stesheni, kwenye maeneo ya reli, wanafungua nati zile ambazo zimeunganisha mataruma kwa ajili ya kwenda kufanya biashara ya vyuma chakavu. Wote hao wanaingia kwenye kundi la watu ambao wanahujumu miundombinu ya shirika, lakini pia wanahatarisha ulinzi na usalama wa uhai wa Watanzania, lakini pia na mali mbalimbali ambazo zinamilikiwa na serikali.
Lakini pia Watanzania hao tuweze kutoa taarifa ya watu wanaovuka ovyo bila kuzingatia taratibu kwenye vivuko. Maana mtu akivuka na basi, fikiria lina watu 60 likigongana na train, na maana yake unapoteza watu wengi, train na watu 1000. Kwa hiyo ni vizuri watu hawa pia wakatolewa taarifa kwenye vyombo vya usalama kama vile polisi, lakini kuna ngazi nyingine pia ya serikali kuanzia vijijini, kwenye kata na kadhalika. Lakini pia TRC tuna namba yetu maalum ambayo raia mwema endapo ataona vitendo hivi vya ambavyo vinaweza kuleta hasara anaweza akaitumia 0800 11 0042. Kwa hiyo tunategemea raia wema kama wataitumia namba hii wakitoa taarifa, basi hatua madhubuti zitachukuliwa.
Lakini tofauti na hivyo pia kampeni hii itatekelezwa tutakapofika katika maeneo husika, labda tutakapofika Tanga, tutakapofika Arusha, tutakapofika Moshi. Kitakachofanyika pia tutakutana na media ambazo zilizopo katika maeneo husika. Tunaamini media zile zinatumika zaidi na wakazi katika mkoa husika. Kwa hiyo yote haya tunayafanya kwa sababu miradi ambayo imeletwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli au anayoisimamia Dr. John Pombe Magufuli imeletwa kwa ajili ya kuleta faida kwa wananchi wa Tanzania.
TRC kuzuia ajali na hujuma dhidi ya miundombinu ya reli inawezekana.